Stanley Kinyanjui. Na tunaanza na taarifa kwamba Rais William Ruto amezungumza kwa simu na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta kufuatia malalamishi kutoka kwa afisi ya rais mstaafu kwamba afisi hiyo imenyimwa fedha katika miaka miwili ya kifedha iliyopita, hali ambayo imeathiri shughuli zake. Msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed amesema kamati maalum itakayoongozwa na mkuu wa utumishi wa umma imeundwa ili kuangazia malalamishi yaliyoibuka, yakiwemo kuondolewa kwa walinzi wa Mama Ngina Kenyatta.
Siku moja baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kulalamikia mahangaiko ya kifedha na kuilaumu Ikulu kwa kumdhalalisha, Rais William Ruto ameunda kamati maalum itakayoongozwa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei kutatua mgogoro uliopo ambao unatajwa kuchochewa na Ikulu.
Ladies and gentlemen of the media.
Kwenye taarifa, msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed amesema asubuhi Rais William Ruto alifanya mazungumzo na rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wa nne wa taifa kuhusiana na malalamishi yake kuhusu fedha zilizotengewa ofisi yake ambazo haziwasilishwi na zinalemaza shughuli za ofisi yake. Taarifa yake msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed ikiendelea kusema Rais Ruto ameunda jopo maalum la kushughulikia swala hilo ambalo litaongozwa na mkuu wa utumishi wa umma ili kutatua swala hilo mara moja, ikiwemo swala la ofisi ya rais mstaafu na wafanyikazi wake. Hapo jana rais mstaafu Kenyatta kupitia msemaji wake Kanze Dena alitaka ofisi ya rais kueleza kuhusu fedha zilizotengewa ofisi yake na ambazo hazijatolewa kwa miaka miwili.
Na kufikia sasa hatujaona hata shilingi moja. Tunajua tu kwamba mishahara imelipwa, hatujui ni kiasi gani, bado hatujaweza kupata hizo budget returns. Na katika juhudi zetu zote za kuweza kuwasiliana na ofisi ya State House ili kuweza kujua na kuelewa hali ni ipi na kwa nini mambo yanaendelea vile yalivyo, hatujaweza kupata mwelekeo wowote.
Mtafaruku huo pia unamhusisha mamake rais mstaafu Mama Ngina Kenyatta ambaye marupurupu yake yalizimwa, walinzi kutwaliwa na fedha kununua mafuta ya gari yake kuondolewa tangu mwaka jana.